Karibu kwenye Chapesa Media, niko hapa kukudadavulia story iliyojiri ndani ya wiki hii, na si ingine ni story inayomhusu Diamond Platnumz na lebo yake ya WCB kwa pamoja. Ebana aliweza kufanya interview pale walipokuwa wanafanya uzinduzi wao na kusaini ya deal na Pepsi. Baadhi ya masuala yaliyoulizwa kwenye interview ndio yalituletea hizi story ya wiki hii yote. Kwa kweli mambo ni mengi sana, but niko hapa kujiuliza maswali ambayo na mimi ningetaka na wewe mtazamaji wangu ujiulize kama ninavyojiuliza. Swali namba moja, kuna swali aliloulizwa Diamond kuhusiana na lebo anavyofaidika na WCB. Alafu Diamond akasema kwamba yeye hanufaiki na lebo ya WCB, anaifanya ile kazi kama passion ya upendo, yani kurudisha kwa jamii, ni kama anawasaidia watu wenye vipaji, anawatoa from one place to another. Hiyo ndio anafanya, lakini hana return yoyote anayopata. Let's be honest. Kiuhalisia tuangalie wewe na mimi, utaweza kufanya kazi ambayo inayokutoa gharama pesa mfukoni mwako, alafu matarajio yanayokuja hayatimizi malengo au hayakusaidii katika maisha yako unavyoishi? Namaanisha nini? Diamond kasema kwamba yeye hana faida yote anayopata anayofaidika nayo WCB zaidi ya kusaidia, lakini ujue anapotoa mtu anatumia hela nyingi sana. Hii hela nyingi anayotumia, anatumia first of all kumbrandi mtu. Anapombrandi mtu, that means ni pesa ndefu sana inayotumika, yani jina. Lebo za Tanzania na lebo za huku Marekani ni tofauti. Huku Marekani lebo inapoenda kukusaini ukiwa unaanza mwanzo, ujue hauna kitu, wanaweka hela ndefu sana. Hela wanayoweka ina mudu na inadhamini hadi maisha yako. Tuseme lazima utapata magari ya kutembelea, sio gari, magari ya kutembelea hizi utapewa mawili matatu, lazima uonekane kwenye gari tofauti tofauti. Watahakikisha unapoishi ni sehemu salama, ni sehemu yenye hadhi ya msanii anapoishi, watakutoa mitaani, sio pale na nilivyosikia walikuwa wanakodishiwa sijui nyumba za laki, 200,000, 300,000. Hapana, watakutafutia mazingira fulani, nyumba ambayo inaendana na hadhi yako. Yani maisha yako yote kwa kifupi yanawahusu, ndio wanakusimamia kwenye hiyo lebo ambayo wewe unaenda kusaini mkataba nayo. Returns zikianza kurudi, zile hasara walizowekeza, wanapoanza kuchukua hela yao, unaweza ukakuta kwenye 100% msanii ukachukua asilimia hata 10. Kwa sababu gani? Walichokifanya we mwenyewe ni shahidi na umeona ni kiasi gani cha pesa walichowekeza mpaka wewe kusimama. Sasa wewe pale unaposimama, wewe unaposimama kama msanii, ujue kuna vingi unatakiwa uweke kichwani. Kuna ya kwanza kujipambania peke yako, alafu kuna familia yako nyuma inakuangalia. Kwa sababu familia yako ikiwa inakuona wewe unaendesha magari mazuri, unakaa sehemu nzuri, wewe kila siku uko kwenye headlines, hawajui kama wewe unakosa, wanajua wewe unapata. Wanajua wewe unapata. Sasa kama wanajua wewe unapata, lazima hii familia uizingatie. Sasa inategemeana na hicho kipato wewe unachokichukua. Unaweza ukaimudu hiyo familia yako? Hapana. So kuna wasanii wanakuwaga wana mioyo mizuri ya upambanaji na wanapambana na mpaka wanaweza kuja kulipa deni la lebo yote husika na wakaanza kutoka na wakajitegemea. Tukirudi Tanzania, WCB ilishamtoa msanii mkubwa kama Harmonize. Harmonize heka heka yake ya kutoka mliiona. Alitumia nguvu nyingi na mpaka akatozwa milioni 600. Hiyo ndio ametoa. Milioni 600 kama ametoa Harmonize. Pia Harmonize alikuwa anapata 40%. Hizi 40% jinsi walivyoulizwa na walivyojibu hili swali, mi naona kuna uongo ndani, kuna uongo ambao Hawajatuambia ukweli waandishi wa habari ama hawajaambia ukweli mashabiki zao. Wewe unapochukua 60% na msanii anachukua 40% na ile 60% yako tena msanii kuna kitu anakifuata mle ndani tena, sijaielewa. Lakini sijui kama ni walitaka kujibu ili wafurahishe waandishi wa habari waone wamejibiwa swali lao hawajapuuziwa, au waliamua tu wajibu tu ili mradi itupite ituache. Hapana. Hivi wewe ukishawekeza, tuseme hapa tu dukani kwangu nimewekeza hela, alafu ile hela nimewekeza, yani kwenye malipo yale mimi naanza nachukua ile nusu naiweka kando, hasara yangu niliyowekeza kwenye duka yangu ni ipi, alafu nitafute faida, faida iendelee kuwekeza zaidi. Sasa ile faida niseme kama nampatia yani nampa niliyewekeza kwake. Kwa hiyo Diamond mwaka wote au muda wote yeye anafanya kazi na yule msanii, ni kwamba ule mkataba yeye unamhasarisha kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Yani yeye faida alopata hamna. Kama hiyo biashara ilikuwa inaenda hivyo, hiyo biashara isingemsogeza Babu Tale hapo, Mheshimiwa Babu Tale. Hiyo biashara isingemsogeza Sallam SK meneja wake hapo, wasingefanya kazi sahihi, ilifungwa kitambo. Kama hiyo kuna naniu Fela asingekuwepo hapo. Said Fela, Fela asingekuwepo hapo, angefanyaje? Angeondoka pia. Yoyote ambaye anafanya anahusika na lebo ya WCB sahihi wangekuwa wamefanyaje? Wameacha. So unapotuambia tangu msanii umsaini mpaka anapoendelea, watu wanamuona na maendeleo, anaendesha gari nzuri, anakuwa anakula, anapendeza, yani kila siku matukio hili na hili, hili na hili linadondoka, alafu unatuambia kwamba wewe haujanufaika chochote. Ni biashara gani inayokuruhusu wewe uone ulipowekeza hela papendeze, wewe uendelee kuumia, lakini uliyemsaidia aendelee kunufaika, ikiwa wewe tena bado utaongeza kuwekeza hela na hela na hela juu yake eti unasaidia? Na ni sio milioni, ni mamilioni ya pesa yanayowekezwa pale. Kuna lugha ambazo zinazotumika kushawishi watu ama kuwaweka watu kwenye mabano. Hizi zimetuweka kwenye mabano. Pili, wasanii ambao hata mtu wowote awe mjinga kiasi gani huwezi kumdanganya ukasema hajaleta faida. Sio Harmonize. So Harmonize ameleta faida WCB tena kubwa tu, mpaka walivyoiona biashara ni tamu, ndio Harmonize alikuwa chachu ya wengine kusainiwa kwa sababu ya faida walioiona kwa Harmonize. Rayvanny alikuwa msanii mwingine, aliishi na Diamond. Sisi nje tuliona anaishi vizuri, lakini ndani sijui, maana akatumia kauli kila aliyetoka WCB na akalipishwa hela alikuwa na utovu wa nidhamu, alimkosea Diamond, alimvunjia heshima. So yule naye hatuwezi kusema ni msanii mwingine ambaye ameleta hasara. Hapana. Ujue Rayvanny anashika tuzo ambayo Tanzania haipo. Na kama WCB ingekuwa inawekeza hela nyingi zaidi, Rayvanny alivyochukua tuzo ya BET tayari alishamfunika aliyemleta kwenye soko la muziki. Ilistahili kama ni investment ifanyike kiukubwa zaidi. Rayvanny sahihi angekuwa hata sio wa hapo Tanzania, alitakiwa awe nje zaidi kimataifa. Na ukiangalia Rayvanny ana upepo wa kimataifa. Upepo wa kimataifa Rayvanny anao, sio kama hana. Lakini sasa kinachoshindwa, unajua huku international, huku kwetu huku pesa zinatumika ni nyingi sana, tofauti na Tanzania. Tanzania unaweza ukakua kwa figisu figisu maneno, kwa kuongea ongea sana, lakini ikija kwenye kitu kinachoitwa hela, huku Marekani mtu anakuwa na hela, anakuwa kwa hela anayomiliki kwenye mfuko wake. Huko Afrika mtu anaweza akakua kwa maneno na skendo, leo mara kaenda huku, mara kafanya hiki, leo kamgonga yule kwa kichwa, na ikawa ni story kubwa na ikakuweka kwenye soko. Kama Harmorapa kaja akatoboa, kapata jina na anasemwa, anazungumziwa. Leo akifanya kituko chake, media zote zinaanza kumzungumzia Harmorapa. That means industry yetu bado ni kweli ina hela, ila haina hela bado, kwa sababu industry itakapokuwa na hela, sidhani watu watakaa watazungumzia vitu visivyo make sense. Kuna vitu vingi vya maana watu wanavyotaka kusikia, lakini wasanii huko nyumbani wengi wanakuwa kwa skendo, talent imo ndani, so wanatumia kama ni kigezo. Msanii ili uwe kwenye peak lazima uwe unazungumziwa kwa mengi. Muda mwingi watu hawazungumzii kwa kazi zao, ni mara chache sana. Sawa. Rayvanny, kwa hiyo hatuwezi kusema ni mmoja wa wasanii aloleta hasara, ameleta faida kubwa WCB. Nani mwingine? Mbosso. Mbosso show zake zilikuwa ndani. Mbosso hajawahi kupiga show za nje mbali. Oman sawa, Oman anaweza kaenda kukuya, kaenda kuperform. Oman kaperform. Kenya ni kama nyumbani kwake, Tanzania ni kama nyumbani kwake, anapiga show nje na ndani. Eti leo kamwachia free. Ile anayemwachia free kuna fungu lake lisharudi. Haiwezekani muda aliowekeza Mbosso alotoka ya Moto Band mpaka aje WCB ni Mbosso mwingine tofauti. Uwekezaji waliokuwa wanaufanya sio wa kawaida. Leo eti Mbosso ameenda bure kwa sababu alikuwa na nidhamu. Hapana. Hapana. Mbosso eti alikuwa na nidhamu kaachiwa, ameenda free? Hapana. Digital platform zote zilikuwa wapi? Zilikuwa ndani ya kampuni. Show zote zilikuwa zinabukiwa kupitia wapi? Kupitia WCB. Zote hizo ziko kwenye mikataba, zimeunganishwa. Kuna mapato yao wanapata kupitia hizo. Na Boomplay alikuwa anafanya vizuri sana. Mbosso ni msanii akiachia ngoma katika A list atakaa pale kwenye top namba 3, namba 4, namba 5, huwezi kumkosa. Mbosso huwezi kumkosa. Lazima yuko hapo. Na why nimemskip Mbosso, nimemskip Lava Lava nikaja Mbosso? Mbosso alikuwa na potential kubwa, alikuwa na fan base na Mbosso alifanya vizuri, amefanya sio alifanya na anafanya vizuri kuliko hata Lava Lava. So Mbosso leo hii atoe ngoma, lazima mji utasimama na utasikiliza. Twende kwa Lava Lava. Lava Lava ninaweza nikasema Lava Lava hakuna yoyote chochote walichofaidika. Naweza nikasema it's true na sio ukweli. Naweza nikakubali ni kweli na sio kweli. Kwa sababu gani? Lava Lava hajawahi kufanya show kubwa hivyo za nje ya nchi, sawa, ila Kenya na Tanzania ameweza kumudu, alikuwa na vishow vyake hapa na pale. Yes. Wakati anatoka Lava Lava alikuwa kipenzi cha wasichana sana, wanawake walimkubali sana. Ni msanii ambaye alitetewa sana na wanawake kukaa kwenye ramani, na mpaka ukitoa listi za YouTube namba 1 mpaka 10, Lava Lava huwezi kumkosa kwenye 8, 9, 10. Yuko hapo. Au 7, mara anashikana na wasanii wakubwa kama Alikiba, mara wanagombania namba 1 na Lava Lava. Lakini kwenye pesa nini kaleta? Sijui wala sidhani kama amerudisha faida kubwa. Faida ameleta, lakini sio faida waliokuwa wanatarajia, sio faida waliokuwa wanatarajia. Labda tuseme kama anavyosema naye amemruhusu, amempa nafasi ya kutoka na atampa zawadi kidogo ya kumwekezea pia ya kumsaidia ili aweze kusimama peke yake, nayo ni moja. Tuseme anaweza akawa ameishi naye vizuri, ndio maana anafanya huo wema wote, lakini katika pesa walizowekeza wakiniambia Lava Lava hajarudisha investment yao, ni kweli, ni sahihi, lakini pia uwekezaji walioweka kwa Lava Lava pia haukuwa mkubwa. Maana hauwezi kusema huyu hajalipa. Unajua bidhaa yako ikiwa mbovu, lazima uwekeze nguvu nyingi sana kuipromote ile ikae pale. Lakini wakiniambia wamewekeza hela kubwa sana kwa Lava Lava, sintakubali, kwa sababu wale ni magwiji kwenye biashara na walishajua hapa tumefeli, hatuja lamba dume hapa. Kwa hiyo wao walishajua, walikuwa wanaweka pesa zao na limit, walikuwa hawaweki pesa wakijisahau. Kwa hiyo pesa waliokuwa wanaweka pale ilikuwa hela ambayo wamejilimit sana kwa Lava Lava.
Sasa hivi tuseme WCB kabaki nani? Sasa hivi kuna Zuchu, kuna D-Voice. Hao ndo wasanii wawili na Simba mwenyewe. Kwa hiyo na unajua sasa hivi Zuchu anapotembelea Zuchu sio padogo. So na yeye hatujui watakuja kufanyana vipi, ataachiwa huru kwa free, kwa sababu unajua aliyoyafanya Zuchu sio madogo. Mara kaenda kuvunja TV, yani kule kaenda kama huko, sasa wanaenda kama maisha yao binafsi. Je, watakuja kuyachanganya kwenye maisha ya kuishi kwenye lebo kama mtu na bosi wake? Maana hawa wengine wameachwa waende free kwa sababu hawajawahi kumvunjia heshima huyu, na wengine walilipishwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Swali ni kwamba je, Zuchu atakuja kuruhusiwa kwenda free bila kutoa pesa yoyote? Kwa sababu atapotoka na akaachiwa aende free bila kutoa pesa yoyote, ameangalia upande gani? Kwa sababu bosi tayari alishafanya makosa kudeti na mfanyakazi wake au mtu alioingia naye mkataba. Sasa waliofanyiana kwenye maisha yao yale ya kawaida, je, watayaleta kwenye maisha yao ya kampuni na mikataba yao walivyosainiana? Hilo ndo swali zuri sana la kujiuliza. Hilo ndo swali zuri la kujiuliza. Hiyo ni lazima wakae chini na waangalie. Je, swali lingine, why tuna story nyingi sana kuzungumzia lebo ya WCB kuliko lebo zingine? Of course, lebo ya WCB ina watu wanaojielewa, na niseme kila mtu anajua nafasi yake. Hiyo ndo inaweza ikawa ni kitu kikubwa ambacho ni tofauti na hawa wengine, kwa sababu WCB ina mameneja, wafanyabiashara, na pia ina wasimamizi bora na wanasheria bora pia. Na hiyo yote ni kwa sababu jinsi walivyojipanga. Wamejipanga kwa vitu vingi sana. Tuseme hizi lebo zingine zinafanya vitu kienyeji yenyeji. WCB hata wakiwa wanaotambulisha msanii, wanatambulisha msanii kwa nguvu kubwa. Ukiangalia sasa hivi kama hivi Ibra sasa alivyotambulishwa kwenye Konde Gang, hiyo ni story ya siku nyingine, ila wacha tuigusie. Ni kama tulimsikia tu ngoma imeachiwa, huyo katoka. Baadaye ndio watu wakaja kupata hiyo message kwamba huyu ni msanii wa Konde Gang. Alivyokuwa anapelekeshwa pia alikuwa anapelekwa tu, yani kiholela holela tu, anazagazaga tu, yupo yani yupo yupo tu. Ila WCB wakitaka kumtambulisha msanii wanafunga mitaa, wanahakikisha nchi yote inaangalia nini wanachoenda kukifanya. Ujue hiyo ni pesa kubwa inayotumika. Sasa ndio maana nasema kwa Tanzania WCB ndio lebo kubwa na itazidi kutawala. Kuna ushabiki wa kupenda lebo fulani ama we ni timu fulani, lakini tukiangalia uhalisia na haki, hakuna siku kuna lebo ambayo itakuja kuwazidi WCB, na WCB itakuwa talk of the town because wanajifunza pia kupitia nje pia. Ukija upande wa lebo zingine kama Kings Music. Kings Music ni kama kikundi cha wahuni wamekutana tu. Yaani wahuni fulani hivi wanachukuliana poa tu, yani mkienda mnagonga tano, oya mwanangu vipi hilo goma unalionaje, hilo vizuri, hilo zuri, hilo linaruka, hili linaruka, oya Kiba unasikiaje ile, hebu unaweza ukaweka kitu, unaweka. Lakini hakuna mpangilio. Mpangilio hakuna. Mpangilio wa kiofisi wa Kings Music pua kabisa. Ni pua. Naona hauwezi ukasema kwamba Kings Music mi kwa upande wangu haistahili hata kuitwa lebo. Maana ni sawasawa tunavunjia heshima kitu kinachoitwa lebo. Kings Music ni ile ni gang ambao watu wamekutana Na yani wanarekebishana tu, wanatumia tu ile nyota ya Alikiba, basi ndo hivyo anapitia ile Kings Music. Lakini kiuprofessional ile sio lebo, ile ni geng ya wahuni wamekutana pale, wanaweka maneno pale, yanaumba yanakuwa mziki, huo ndo wanatuletea. Lakini hakuna siku walikaa hata wakatambulisha msanii kwa ubora na wakamweka kwenye ramani. Hapana. Yuko wapi Tommy Flavour? Tumemzika, haonekani. Yuko wapi yule mwingine Keituga, sijui nani? Nani anayemjua? Yuko chini. Kwa mwaka anaweza akaja akaimba ngoma mbili, akishamaliza hizo atatupigia kelele wiki mbili, wiki tatu, potea tena. Yule ni mwingine ambaye ana uoga wa kufeli kwenye maisha na atafeli. Kwa ile staili ana uoga wa maisha, hataki kufeli, lakini atafeli kwa sababu anashindwa kujivua yale madude yalofunikwa nayo, akubali njia ngumu ili aweze kutatua, apate solution. Yuko kwenye kivuli cha Alikiba, yuko nyuma ananusanusa tu mgongo wa Alikiba nyuma, ili naye aonekane yuko kwenye moja ya lebo kubwa. Kwa pale kipaji anacho, lakini kwa pale ningemshauri sio sehemu salama kwake kwa kipaji chake, na imani mziki wake haumlipi chochote pale Kings Music. Itakuwa tu anaishi kwenye maisha ya kuombaomba, itakuwa anaishi kwenye maisha ya kuombaomba, oya nisaidieni hivi na hivi, basi Kiba leo amuone katupa 200,000 300,000 hivyo. Lakini mziki wa Keituga hauna chochote kwenye ile lebo. Kuna Vanilla, Vanilla anasumbua. I wish mtu mwenye hela amuone Vanilla amtoe pale. Kama hajasaini makaratasi Vanilla aondoke. Vanilla ana ngoma nyingi sana na anafanya vizuri sana na ana juhudi, anaonekana na malengo, anataka kwenda sehemu, lakini kwa kuwa pale Kings Music Vanilla karia yake anaenda kuiua na yataiua sana, na hata hatachukua muda mrefu, maana kwa sasa hivi anapoelekea, na kama atang'ang'ania ile Kings Music basi hakuna chochote zaidi ya kuwekewa ile logo pale kwenye video yako, maana hata promotion bosi wao hahusiki kwenye promotion zao. So kwa hiyo mi naona tu ni sasa na gang limekusanyana pale, wanasaidiana kiselasela. In that case tunaweza tukawaelewa, lakini nje na hapo naona next level nayo pia hakuna msanii. Next level pia msanii hakuna. Msanii sasa yuko chaka tu chaka huko. Sasa niseme tu inabidi mabosi wa lebo zingine waelewe nafasi yao ni ipi, wakubali kukaa kwenye nafasi yao tu, wasiingilie nafasi za watu wengine waliowaajiri wao wakasibeba wao. Ni sawasawa juzi Konde Boy Harmonize katokezea front akasema nini? Kamsamehe Ibra aende free. Meneja wake akaja akaandika ujumbe waraka mrefu kwenye Instagram, akasema kwenye biashara hakuna nini? Hakuna kitu kinachoitwa free, hakuna brothers, hakuna undugu kwenye biashara. Tumuelewe nani? Je, yule meneja na Harmonize tumsikilize nani? Maswali ni mengi na tutaendelea kufanya recap nyingi sana. Karibu, bye bye until next time. Usiache kusubscribe na kufollow page zetu zote.